Kutokana na kuongezeka kwa hitaji la tunda la nyanya humu nchini, baadhi ya wakulima wamejitosa katika kilimo cha nyanya ili kutosheleza mahitaji ya soko. Dorcas Kelly kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, amekuwa mkulima wa tunda hili kwa muda katika shamba lake akiwa na zaidi ya mimea 1,000 ya nyanya. Dorcas anatuelezea hatua zifaazo katika upanzi wa miche ya nyanya.
Nilipoendelea na hii kilimo, nilikuwa naweka kwa nursery the seedlings, alafu ninaleta kwa shamba. Lakini saa hii, hii nyanya nimepanda direct, hiyo seedlings niliweka direct kwa hole.
Wakati upanzi wa nyanya, mkulima anafaa kuchanganya mchanga wake na mbolea ili mimea yake isikose rutuba muhimu inapokuwa.
Sasa ninachimba na nikimaliza ninaweka mashimo kiasi ya futi 60 centimeters square, kutoka kwa mstari mmoja kwenda mwingine ni 60, na kutoka kwa nyanya kwenda kwa nyanya nyingine ni 60. Kwa hivyo ninaweka bolea huko ndani.
Yapo baadhi ya magonjwa na wadudu wanaovamia mimea na matunda ya nyanya, mkulima akihimizwa kutumia dawa mwafaka kukabiliana nayo. Dorcas anatuelezea jinsi yeye hutunza mimea yake kutoka aipande hadi itoe matunda.
Kuna magonjwa ambayo inaingilia ndani kama damping off, hiyo ninanyunyizia dawa. Wakati mwingine unaona kama zinaendelea kuna kukauka, zinakauka zinaisha. Sasa hapo zikikauka zikiisha, ninatoa ingine pahali pengine, ninakuja ninapanda hapo na inaendelea na kunyunyizia dawa. Wakati wa kuirrigate, nyanya zinahitaji kila wiki maji. Kwa hivyo natumia mfereji, ninafanyia staking hii nyanya ili iwe firm, na ninafunga ili istick kwa nini, kwa mti tu. Kwa hivyo wakati wa kuchuna nitakuja ninaanza na ile ya chini nikipanda juu. Kama hii nyanya imefikia wakati wa kuongezea fertilizer, na hii fertilizer isiwe CAN. Maanake ukiweka CAN wakati wa kuharvest zitakuwa yani sio ngumu, na nyanya inahitajika kuenda siku kadhaa ikiwa kwa store kwa wale wanabiashara ambao wanauza.
Ikiwa mkulima atapanda aina ya nyanya inayofaa, mmea mmoja huweza ukazaa hata zaidi ya kilo 20. Dorcas Kelly anawahimiza wakulima wengine kujitosa katika kilimo hiki kwani ni biashara bora.
Tunaweka kwa crates wakati wa kuharvest. Hii inakaa kama wiki nini, miezi 3 na nusu hivi ukianza kuharvest. Kama sasa ni about to be harvested, maanake zingine zimeanza kukomaa. Ningewasihi wale wa agriculture, serikali iwe inaleta watu kwa shamba, kwa ground, ili wawe wanatembelea tu wakulima kila wakati, wale wako na nyanya.
Soko la nyanya limeimarika, mkulima akiweza kuuza kilo 1 kati ya shilingi 100 hadi kilo 150. Dorcas Kelly akihimiza wakulima kujitosa katika kilimo hiki kwani kina faida tele. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu, kaunti ya Makueni.